Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingine.
Mimi nilikuwa najua tunashinda hii mechi. Na ilivyokwenda kwenye penalty, kwa sababu mimi nakaa na Msheri muda mwingi zaidi mazoezi, namjua Msheri. Mechi ilivyokwenda kwenye penalty, niliwaambia pale VIP kwamba mechi ya Manula imeshaisha, inakuja mechi ya Msheri sasa. Msheri ataiamua hii mechi. Mimi namjua ni mzuri kwenye kudaka penalty na ana huo uwezo. Kwa hiyo ilikuwa sio jambo ambalo tulikuwa na hofu. Nilikuwa najua exactly atakwenda kupata ushujaa wake ambao anastahili Aboutwalib Mshery.
Kwa experience uko nayo ya kuchukua utamu kwa hizi timu mbili, utamu upi ni mtamu sasa?
Kwanza leo kitaalamu heshima ya ndoa imelindwa kitaalamu. Mara tafuta wewe sasa. Lakini kitaalamu leo heshima ya ndoa imelindwa. Wakubwa wananielewa. Wewe sasa mkubwa, wakubwa wananielewa. Leo heshima ya ndoa imelindwa. Nyumba kama kidogo ilichezewa katikati hapa, lakini leo baba tumesimama hivi. Nani nenda nje? Hii familia ikuhusu.
Mmekataa mila za Kimasai za kuweka mkuki nje, unaingia ndani.
Ndo zipoje? Sisi leo heshima ya ndoa imelindwa hapa, wakubwa wananielewa. Nyumba yetu kama kidogo paliingia mtu kama kata, leo tumekuja wenyewe, nenda nje, tubaki na familia yetu salama salimini, tukutane Machi.
Mwenyekiti, ubingwa huu una maana gani kwenu, lakini pia umewapa morali kiasi gani kuelekea michuano ya kimataifa?
Mashindano haya cha kwanza ambacho ni tumefanikiwa sana ni wachezaji wetu kupata match fitness. Wameshiriki wote, national team players waliokuwa kule kwenye AFCON wamerudi, wameshiriki leo. Tumefanikiwa sana kwenye kuiandaa timu kwenda mechi ya kimataifa. Na ratiba inaweza katoka ya ligi katikati, tukawa na mchezo mmoja hapa before kwenda Misri. Sasa tutaondoka tarehe 21 kuelekea Misri. Kwa hiyo tukacheza mechi hapa katikati, tutasubiri ratiba itoke. Kwa hiyo tutapata mechi nyingine ya maandalizi kuelekea mechi yetu na Al Ahly. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na maandalizi mazuri na tuwashukuru waandaaji wa Mapinduzi wametugea mechi nzuri kwenye tournament hii. Timu zimeshindana vizuri na hata Azam leo wamecheza kidogo vizuri, palikuwa hapana majudo judo mengi, mechi imechezwa vizuri na players wote wametoka wakiwa salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Mmemsajili Allan Okello tayari ameshawasili ama siku gani anawasili?
Okello tayari yupo Dar es Salaam na alikuwa anaifuatilia hii mechi vizuri. Na kuna message amenitumia hapa.
Anasemaje?
Asemaje?
Okello Starboy amenitumia message hapa. Amenitumia message.
Anasemaje?
Sisi tuna mechi pale KMC inshallah. Mtakuja kumuona. Mtakuja kumuona.
Lakini mwenyekiti, tulizungumza na wewe kabla ya mechi siku kama mbili zilizopita, ukasema kwamba wachezaji ambao walikuwa AFCON hawatoshiriki, ila leo tumeona booster yote hapa.
Asa Azam nao walikuwa watabiriki. Kuna muda fair na posti kwenye maboti unajua anaenda Zanzibar huyu. Kwa sisi tukaona hapa hapa na sisi tutie mshindo.
Kwa
Sasa wana posti posti sana, mara akaposti nini mara nini, tukasema sijui akaenda wote hawa akina Nado nani. Na sisi tuende mziki wote, na mziki umekuja wote leo. Umeona amekuja nyuma pale Baka, amekuja nyuma Jobu. Kitambala kaomba sabu hapa. Fa mchezo nini? Kitambala anawabiti mabeki wa paka blichi, sio vile vyuma wewe. Osimhen kakimbia ule mziki wao. Kitambala bora. Mchezaji mzuri la leo akutana na watu hatari. Walikuwa wanamwekea timing hivi. Jobu anamdash, Baka anapiga kwa nyuma. Dakika ya 60 Kitambala kaambia Ibenge wataniua hawa. Basi hala ni ukuta ule.
Lakini mmechelewa kufika visiwani Pemba.
Kakimbia.
Mmechelewa kufika visiwani Pemba. Watu wakashika sana, shida nini hawa?
Hakuna shida, ilikuwa ni mipango tu. Tufanye mazoezi Unguja, tumekuja asubuhi leo tumecheza tumepata ubingwa wetu alhamdulillah. Ni mipango tu.
Man of the match Musa Balla Conte.
Musa Balla Conte. Hivi mmeshamuomba msamaha Balla Conte?
Sana tusamehe.
Mshamuomba eh?
Atusamehe.
Safi.
Walimkosea?
Na nyie pia tafuteni muda muombe msamaha.
Walisemaje kuhusu yeye?
Hakuna usajili ambao Yanga tumeufanya. Hii shule niliwapaga siku moja. Hakuna usajili ambao tumeufanya tukawa usajili hauna faida. Kikosi cha Yanga ndugu zangu, mkikiangalia vizuri kina changamoto kubwa sana ya namba. Mtu mmoja leo ameandika kwamba Yanga wamefeli wachezaji wa kimataifa msimu huu. Umeelewa? Lakini anasahau kwamba wakati dirisha hili hili tuli extend mikataba ya pro hawa wa kimataifa baadhi yao. Sisi tumemtoa Aucho, tumemtoa Chama, tumemtoa Azizi. Tukaingiza wengine, lakini waliobakia wote wanacheza kwenye kikosi chetu cha kwanza. Kwa hiyo usajili haimaanishi kwamba unayemleta anatakiwa aingie moja kwa moja kwenye timu. Sometimes aliyekuwepo unamletea changamoto. Na timu nzuri, hii inawapa sasa shule, timu nzuri haionekani kwenye mechi. Timu nzuri inaonekana kwenye uwanja wa mazoezi. Yaani unavyoona timu yetu wakigawana mazoezini 11 huku 11 huku. Ushindani unapatikana pale, tukija kwenye mechi tunaweza shughuli tu. Kwa mfano timu moja anakuwa yupo Aboutwalib Mshery, timu moja yuko Djigui Diarra. Huo mfano sasa huo. Huyu ana ma clean sheet mapinduzi yote, huyu kachukua ma clean sheet ya kutosha. Huko AFCON imebidi Diarra mpaka tumwambie zima simu.
Kabisa. Chelsea wamesumbua sana huko AFCON. Tukamwambia azima simu wai Dar es Salaam. Sasa huku kuna Yao Kouassi Attohoula Yao, huku kuna Kibwana Shomari, kuna Israel Patrick Mwenda. Angalia tu mwenyewe, kuna Shadrack Boka, kuna Mohamed Hussein. Hiyo timu inafanya mazoezi hiyo. Ina Asinki, ina Ninju, ina Jobu, ina Baka, ina Mwamnyeto. Timu inafanya tu mazoezi.
Hiyo timu yetu yote.
Hatuwezi kupanga wachezaji 15 kwenye mechi, wanaanza 11. Kwa hiyo wanaoanza haimaanishi wanaokaa benchi wabovu. Leo Moussa Balla Conte kawaonyesha mechi ya fainali, angeng'aa dhidi ya Fufuni, ningesema timu ndogo hiyo, kang'aa dhidi ya Azam hapa. Kaweka mali chini, pasi zimetembea. Huyo ndio Moussa Balla Conte. Tunaendelea kwenda naye. Nilisikia siku moja yule msemaji wa Singida anasema kwamba tunataka tubadilishane wachezaji.
Masanza
Yule amechanganyikiwa yule Hussein Masanza, nani mdanganya? Yaani Moussa Balla Conte akacheze Singida Black Stars.
Aliposikia sikia.
Alisikia wapi? Mimi mshangaa, ndio maana sitaka kumjibu. Kasema Hussein Masanza ameanza kuwehuka. Yaani anasema wachezaji wetu mtuletee yupi? Huyu tukimpeleka Singida Balla Conte kule, akienda Singida, sasa anakuwa MVP wa timu.
Kabisa.
Semeni nyie waandishi. Hussein Masanza, hakuna mtu huku
Kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.